Jeshi la Polisi Tanzania limesema linaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025 ili kuendelea kutunza amani na utulivu kwa maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Hii ni ripoti iliyoandaliwa na Jabir Johnson ikifafanua kwa kina.
Akizungumza katika mdahalo wa kitaifa kuhusu ulinzi na usalama wa waandishi wa habari uliofanyika mjini Dodoma, msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP David Misime amesema waandishi wa habari ni nyenzo muhimu katika kutengeneza taswira ya taifa kwa ujumla.
Tunapomaliza chaguzi, siku ile tumemaliza, tunaanza maandalizi, na tumeshaanza maandalizi toka uchaguzi wa mwisho. Maandalizi tunayofanya yako katika mazingira mbalimbali. Kwanza tunachambua changamoto tulizokutana nazo katika uchaguzi uliopita. Changamoto zipi tulizokutana nazo? Kama kuna wananchi wa tumeingia kwenye changamoto na wananchi, waandishi wa habari, tunachambua ni kwa nini. Je, iliweza ikaepukika? Je, ilifanyika kwa mujibu wa sheria? Je, tufanyeje ili chaguzi zijazo tusiingie kwenye changamoto kama hizo?
Mkurugenzi wa Muungano wa Vyama vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC Kenneth Simbaya amesema madhumuni ya mdahalo huo wa kitaifa ni kuimarisha mahusiano baina ya Jeshi la Polisi Tanzania na waandishi wa habari ili wanapokusanya habari zao pasiwe na bugudha.
Waandishi wa habari ambao wanatoka kwenye klabu zetu na wale ambao wako nje ya klabu zetu wanafanya kazi kwa
Mwenyekiti wa Mwanza Press Club na mwanaharakati wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya Edwin Soko amesema Tanzania imepiga hatua lakini inapaswa kuongeza zaidi ikilinganishwa na nchi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda ambazo bado zinachechemea katika ulinzi na usalama wa waandishi wa habari.
Tumeona Kenya wamejitahidi sana kwa sababu swala la ulinzi na usalama mpaka wametengenezea mechanism, wana national mechanism kwa ajili ya kuwalinda waandishi wa habari.
Ni muhimu sana kwanza kwa ajili ya kuleta mawazo ya jinsia zote katika utengenezaji wa habari na ukusanyaji wa maudhui, lakini pia kupeleka sauti ambazo zina uwiano kwa umma.
Usemi huu kwangu una maana kubwa kwa sababu unapozungumzia mwandishi wa habari ni mtu ambaye amebeba mambo mengi sana yanayohusu jamii. Kwa maana ya kwamba akienda kufanya story, akiripoti kwa sababu ya jamii, lakini pia anahusika kutatua baadhi ya changamoto na kuibua mambo mengi ambayo yanahusu jamii.
Nikiripoti kutoka Dodoma, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Asante sana Johnson Jabir kwa taarifa hiyo.